Amen.
Amen.
Naomba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aweze kuniongoza na kunijalia ufasiri wake katika neno hili.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Naomba linifikie na pia nikufikie wewe.
Ndio. Amen.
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 Kwa hivyo tutulie, fungua masikio yako ya ndani, fungua masikio yako ya nje, ukaweze kulipokea neno la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ukafungue kitabu cha Mathayo.
Mm-hmm.
Fungua kitabu hicho cha Mathayo, mlango ule wa 13.
Amen. Amen.
Tutasoma kuanzia mstari wa 40 hadi 43.
Mm-hmm. Amen.
Kichwa cha neno hili ni kukua tayari.
Ndio. Amen.
Kaa tayari.
Yay.
Kaa tayari.
Amen.
Yesu anakuja.
Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa tayari, kwa sababu muda si mwingi, ni mchache tu, naye atatukujia.
Yay. Ndio. Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo jua kichwa cha neno hili, kaa tayari kwake Mwenyezi Mungu ukimngoja.
Amen. Yay. Amen. Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10, mlango wa 13, kitabu ni cha Mathayo, mstari wa 40 mpaka 43.
Yay. Ndio. Aha. Amen.
Tuomba Roho wa Bwana atuongoze.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Let us the book of Matthew 13, 40 to 43. It says, 40, just as the weeds are gathered and burnt in fire, so it will be at the close of the age.
Amen. Uh-huh.
41. The Son of Man will send his angels and will gather out of his kingdom all causes of sin and evil doers. 42. And throw them into the furnace of fire. 3. There men will weep and gnash their teeth. 43. And the righteous will shine like the sun in the kingdom of their Father. He who has ears, let him hear. That is of God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu linatoka katika kitabu cha Mathayo, linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 40 hadi 43.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Amen. Uh-huh. Amen. Amen.
Yeye aliye na, nimeanzia wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango wa 13 mstari wa 40.
Amen.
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 Ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Yeye aliye na masikio na asikie. Amen. Nimeanzia mwisho. Mstari wa 40. Amen. Kama vile magugu yang'olewavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia.
Amen. Amen.
Ninarudia, kama vile magugu yang'olewavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia.
Ndio. Yay. Ndio. Uh-huh. Amen.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi na watenda maovu wote, nao watatupwa katika tanuri la moto, ambao kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Yay. Ndio. Ndio. Yay. Mm-hmm. Yay. Amen. Hey. Ndio.
Ndivyo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Yay. Ndio. Amen.
Yeye aliye na masikio na asikie.
Yay.
Na Bwana abariki neno lake.
Amen. Amen.
Hakika ni injili ya kutuweka tayari, ni injili ya kutuweka karibu na Bwana, ni injili ya kutukumbusha ya kwamba saa yaja, sio vile tunafikiria, ya kwamba saa inakuja, ya kwamba kuna wakati wa kiama, ya kwamba kuna wakati kila mmoja ataenda katika njia ile aliyejitafutia.
Ndio. Amen. Yay. Amen. Ndio. Ndio. Ah. Yay. Ndio. Aha. Hey. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema wakati huo na siku hiyo itagharimu wema wako, itagharimu matendo yako, itagharimu haki yako kuenda kwa njia iliyo sawa.
Ndio. Yay. Aha. Ndio. Yay. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninarudia jambo hili ya kwamba neno linatuhimiza ya kwamba kuna saa, ya kwamba kuna wakati aliyeutenga Mwenyezi Mungu, wakati wa mwisho, wakati wa kumalizika kwa dunia hii tunaipenda.
Yay. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yay. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka jambo hili liingie ndani yako, kwa sababu wengi wanaishi wakiwa wajui ya kwamba maisha haya tunaishi yana mwisho wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema wakati wa mwisho wa maisha haya mwana wa Adamu atakuja, ama mwana wa Adamu atatuma malaika zake.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waje na ujira wa kila mmoja, waje kwa sababu ya kazi, waje kwa sababu ya wema, waje kwa sababu ya uovu, waje kwa sababu ya jinsi ulivyoishi duniani.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachukue hesabu yako, wakuweze kukupima wewe.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waweze kukuangalia wewe jinsi ile umetimiza wokovu, jinsi ile umeishi na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah. Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kuambia wengi wale wanaona ni kana kwamba wako na maisha yote duniani, la hasha.
Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Wakati huu tuliye nao ni wakati mfupi sana.
Yeah. Ndio.
Mwenyezi Mungu akasema, nimemwandalia mwanadamu aishi katika dunia hii miaka 120.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Daudi akasema hata ingawa sheria ni miaka 120, sio wengi katika maisha yake, sio wengi katika maisha yake ameona wakitimiza, wakifikisha hiyo miaka, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya mwanadamu.
Yeah. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Amen. Yeah. Oh. Yeah.
Daudi akasema ya kwamba mmoja akiishi duniani, ule anaishi sana, wengi wanaishi miaka 70.
Ndio. Yeah. Ndio. Aha.
Na kama vile tunavyoona wengi hawafiki miaka 70, hata wengi hawafiki miaka 70.
Ndio. Aha.
Ili hali Bwana aliyetuumba Mwokozi wetu, ili hali Kristo Yesu mwenye neema zetu, mwenye ukombozi wetu, anajua twastahili kuishi miaka 120.
Oh. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Aha. Yeah. Amen.
Lakini Bwana akasema maisha ya wenye dhambi yana faida gani kwake?
Yeah. Ndio. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndiyo maana twasikia neno likisema, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Ndiyo maana tunalisikia neno hili ya kwamba matendo yako ama dhambi zako, njia zako, wokovu wako, maisha yako yataweza kupimwa.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Aha. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Na katika mstari huu wa 40 tumesikia jambo, ndivyo wenye haki, Bwana Yesu asifiwe, wataweza kung'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika mstari wa 40 neno la Bwana linasema kama vile magugu yang'olewavyo na kuchoma motoni, ndivyo itakavyokuwa katika wakati wa mwisho wa dunia, katika wale wasiyetimiza haki ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Aha. Amen. Amen.
Magugu yanayonenwa mahali hapa sio magugu ya shambani, sio mimea imemea, ni zile tabia mbaya zimemea ndani yako, zile tabia mbovu, zile tabia mbaya zimemea ndani yako, kwa sababu tunajua wakati mpanzi anapanda shamba huwa alimi ama hapandi kwa sababu magugu yamee.
Yeah. Ah. Ah. Yeah. Ndio. Amen. Eh. Ndio. Aha. Yeah. Ndio. Ndio.
Huwa anapanda ama analima shamba yake akiwa na matumainio ya kwamba kutakuwa na mazao mazuri, ya kwamba mahindi yake yatamea, maharagwe yake yatakuwa sawa, ya kwamba mimea yake ama mbegu alizozipanda zitamea sawa sawa.
Aha. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. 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 Yeah. Ndio.
Kwa hivyo neno linasema wakati huo wa mwisho magugu yote yatasanywa pamoja, na ndio ninakuambia magugu ni matendo yako, yale mahasi na yale maovu.
Amen. Ndio. Yeah. Aha. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Yale unayoyatenda.
Yeah.
Watu wengi wanaishi kwa maisha yasiyomtukuza Bwana, yasiyompendeza Bwana.
Ndio. Amen. Ndio.
Wanaishi kwa maisha yao wenyewe, wanaishi kwa jinsi vile wao wenyewe wanataka, lakini sio vile sheria inataka, sio vile neno la Bwana linasema.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Yeah.
Watu wanaishi kwa mioyo yao migumu, watu wanaishi katika kughairi kwao, watu wanaishi katika kupotea kwa dunia hii.
Aha. Oh. Yeah. Aha. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Na mimi nataka nikuambie ya kwamba haina jambo ama haina shida, haina maneno, ni wewe uamue leo ya kwamba utamuishia nani, ya kwamba utaishi namna gani, kwa sababu wokovu huu ama baba yetu itagharimu yule ametimiza haki, itagharimu yule ametenda mema, itagharimu hili mbingu litagharimu anayefuata haki la Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Yeah. Amen. Aha. Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wenye dhambi wote, hiyo dhambi yako unayojivunia, kiburi ulicho nacho, maisha unayoyaishi, unaona ni kana kwamba utapanda nayo mbinguni.
Yeah. Ndio. Ah. Aha. Ah.
Nataka nikuambie, haya maisha, vitu vyote tulivyo navyo tunaviacha hapa duniani.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanagairi kanisa, Wanaenda kwa biashara zao, wanaenda kwa kazi zao, wanaenda kwa mambo yao.
Yeah.
Ile inatukuza mioyo yao, ile inafurahisha mioyo yao. Lakini nimetumwa leo nikukumbushe, wakati unapoteza nafasi ya Mwenyezi Mungu, nafasi moja tu, wakati unapoteza hatua moja ya Mwenyezi Mungu, unajisanyia ama unajipangia, unajiandalia njia ya jehanamu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linasema, neno la Bwana limesema haki, ama limesema katika ukweli, limesema katika maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile magugu yang'olewavyo na kuchoma motoni, na kuchoma motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Magugu yote yatachomwa pamoja. Kiburi chako, maringo yako, kutotii kwako, yani hayo magugu uliye nayo. Magugu ni mambo yale yanakutenganisha na Bwana Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hayo magugu hayo, amen, haya magugu umeyasanya ndani yako yatakufanya wewe pamoja na dhambi yako uelekee jehanamu. Mutasanywa pamoja. Neno linasema ataachilia malaika wake. Mwenyezi Mungu anawafanya kazi, ana roho wake, ana malaika mbinguni, ana wale wanayemwamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie Mwenyezi Mungu ana wafanyakazi, ana wafanyakazi wake, ana roho wake Mtakatifu. Uli anakujua, uli anakutazama, uli anakuona katika dhambi zako, katika makusudio yako, katika fikira zako, katika mawazo yako, katika kila jambo unalolipitisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo unaona yanatokana na sisi, yanamea ndani mwetu, yanazuilia imani yetu, yanazuilia neno la Bwana. Hayo mambo, hiyo kazi, huyo mtoto wako, ule mume wako, ule mke wako, mambo haya yote, awe ni mama yako, awe ni baba yako, awe ni nani, iwe ni hiyo kazi yako, wewe pamoja na hilo, Biblia inasema mutasanywa pamoja na kutupa katika tauni la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio nauliza kila mmoja, kuna faida gani kwa kiburi chako? Kuna faida gani kwa kugairi kwako? Kuna faida gani kukimbia usiku na mchana pasipo kumkumbuka Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema maisha ya pili yana mwanzo lakini hayana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Njia ile utachagua ikiwa ni ya motoni, utaishi hivyo milele. Bwana Yesu asifiwe. Njia ile utachagua ikiwa ni ya mbinguni, utaishi hivyo milele.
Amen.
Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamuishia Bwana, kwa sababu aliangalia akaona jehanamu ya milele, akaona uthibitisho wa maneno haya ya kwamba kuna jehanamu la milele. Joshua akaangalia, haitakuwa heri kwangu mimi kuhani wa Bwana niende jehanamu nikiona mtoto wangu, niende mbinguni mtoto wangu akiwa jehanamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vile Biblia inatafsiri mbingu na jehanamu ni majirani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wako jehanamu waweza kuona kwa Bwana, wale wako kwa Bwana wanaweza kuona jehanamu. Neno linasema kutakuwa kulia na kusiaga meno, kwa sababu kwa kitabu cha Revelation neno linasema mule jehanamu kuna wadudu ama kuna wanyama walio na vichwa vikubwa kama vya wamama, kama vya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vidudu mahali pale pale jehanamu. Hilo ni neno lake Mwenyezi Mungu ya kwamba pale jehanamu kuna vidudu, kuna wanyama. Bwana Yesu asifiwe, walio na vichwa kama vya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mama aliye karibu na wewe, hiyo kichwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie vizuri, kwa sababu hiyo ndio tafsiri unasema. Asifiwe. Bwana asifiwe. Kule jehanamu unayeandaa njia yako kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Si unaandaa maisha yako kuelekea jehanamu. Sasa wacha nikuambie, katika kitabu cha Revelation neno linasema Mule kwa ule moto, kwa hiyo tanuri ya moto, kwa ule moto wa jehanamu, kuna wanyama wana vichwa kama vya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mwanamke vile anaweza uma. Bwana Yesu asifiwe. Akiamua ni kuuma, vile anaweza kufanya nini? Kuuma. Bwana Yesu asifiwe. Atauma, aume, aume, aume kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule moto ukizidi makali yake, Biblia inasema hautapungua. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na mwisho, lakini utakuwa na mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninahubiria watu waweze kung'oa yale magugu yaliye ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo magugu umeyaruhusu yakae na wewe. Hicho kiburi ndiyo magugu, kiburi cha kutosikia, kiburi cha kutostuka, hata mchungaji wako akiongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa altar nyingine, sasa unatii na unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wa namna hiyo. Akihubiriwa na mtu mwingine wa nje, atasema hilo neno, hilo neno. Na neno linahubiriwa hapa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niambie mtu hapa, wewe unaye gairi kutii sauti ya Bwana, kutenda matendo ya Bwana, kutimiza haki ya Bwana, jehanamu ni yako. Na ukumbuke ya kwamba kuna wanyama hao, kuna moto usiyepunguza makali yake. Amen. Ni wakati uondoe kiburi.
Amen.
Ni wakati uondoe majivuno.
Amen.
Ni wakati uache kujiona eti ya kwamba pasipo mimi hawawezi jambo lolote.
Amen.
Paulo akasema ya kwamba wale wanaona wanaweza wajihadhari sana. Waweza ona umeokoka, waweza ona wewe ni star, waweza ona wewe ni mbinguni material, hauna haja ya kuhubiriwa, hauna haja ya kukanywa, hauna haja ya kutii. Wewe utatenda jinsi utakavyo, wewe utajipanga vile utakavyo, lakini sio vile sauti ya Bwana inavyokupanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu apangwi na Mwenyezi Mungu apangwi na sauti ya mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa na mipangilio yako, lakini ujue uamuzi wa mwisho ni wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Methali mlango wa 16 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu.
Amen.
Vile tumeandaa ya kwamba mimi sitaingia ibada ya katikati, nitaenda kazini. Ya kwamba mimi sitakuja hiyo Sunday inakuja, hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiandaa, tunajipanga kama wanadamu, lakini Bwana anasema hayo yote ni bure kabisa.
Amen.
Kitabu cha Methali 16 mstari wa kwanza. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini uamuzi wa mwisho ni wake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mimi sina budi kukuambia, andaa moyo wako vile unaona vyema, fanya maisha yako vile wewe unaona vyema, gairi kabisa, ongezea dhambi, lakini ujue uamuzi wa mwisho ni jehanamu la milele. Hakuna kupembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupembelezwa. Atiacha kazi ukuje kanisani. Mimi hiyo maisha nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe aliyehubiri jambo hili amesema aliye na masikio asikie. Sikusema ati mchungaji pembeleza yeye. Mwambie tu afunge kazi ya kuja kanisani. Mwambie aache njia zake ingie kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema hakuna kupembelezwa. Aliye na masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenye haki, neno lake Mwenyezi Mungu linasema kwa mstari wa 43, wenye haki, watu watiifu, waliye na heshima, waliye na kutimiza, waliye na kutenda, wasiohesabu gharama wa kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasiohesabu gharama, ati kuokoka ni gharama, kumtolea Bwana ni gharama, kumfuata Bwana ni gharama, kuenda kwa kanisa ni gharama. Hao watu wasihesabu hayo. Neno la Bwana linasema katika mstari wa 43, amen, ndivyo wenye haki Watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Yeye aliye na masikio asikie.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na masikio afanye nini? Asikie. Fungua kitabu cha Yohana mlango wa 17.
Ndio. Amen.
Mlango huo wa 17.
Amen.
Tuweze kuona ni mambo gani haswa yale yanatufanya tuweze kutengana na huyo Bwana, tuweze kuenenda kwa njia ya jehanamu ya milele.
Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunayo mambo yaliyo pamoja nasi. Kwetu sisi tunayaona kuwa ni mema, kwetu sisi tunayaona kuwa sawa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mambo ya jehanamu ya milele.
Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Tunasoma mlango huo wa Yohana 17 mstari wa 18 hadi 23.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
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 Kitabu ni cha Yohana 17 mstari wa 18 mpaka mstari wa 23.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
As for the book of John 17, 18 to 23.
Amen.
Verse 18.
Amen.
So didst send me into the world, so I have sent them into the world. 19. For their sake I consecrate myself, that they also may be consecrated in the truth. 20. I do not pray for these only, but for those who believe in me through their word. 21. That may all be one, even as thou, Father, art in me, and in thee, that they also may be in us, so that the world may believe that thou hast sent me. 22. The glory which thou hast given me, I have given to them, that they may be one, even as we are one. 23. I in them and thou in me, that they may become perfectly one, so that the world may know that thou hast sent me and hast loved them, even though thou hast loved me. Loved me. The word of God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 17 kuanzia mstari wa 18 hadi 23.
Amen. Amen. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami nawatuma hivyo hivyo.
Amen. Ndio. Ndio.
Kwa ajili yao najiweka wakfu, ili wao nao wapate kutakaswa katika ile kweli.
Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Mstari wa 20, siwaombei hawa peke yao, bali nawaombea na wale wote watakao niamini kupitia neno lao, ili wawe na umoja kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako, wao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma mimi.
Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Aha. Ndio. Yeah. Amen.
Utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Yeah. Yeah. Amen. Ndio. Amen.
Na Bwana abariki neno lake.
Amen.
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 Mimi ndani yako na wewe ndani yangu, ili
Yeah. Amen. Ndio.
wawe wamekamilika katika umoja wa ulimwengu wapate kujua ya kuwa umenituma nami nimewapenda wao kama unavyonipenda mimi.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana abariki neno lake.
Amen.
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 Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaonena kuhusu jinsi alivyotumwa na Bwana.
Amen.
Ananena kuhusu jinsi alivyotolewa juu mbinguni.
Amen.
Hawezi kuja duniani akijua ya kwamba yuko peke yake.
Hey. Aha.
Bwana yu pamoja naye, akijua ya kwamba kazi ametumwa kuitimiza na kuifanya sio kazi rahisi, ni kazi itakamgharimu uhai wake na nguvu zake, itagharimu uwezo wake.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikubwa alijua ya kwamba nimetumwa na Baba yangu, lakini siko peke yangu, niko pamoja na Baba aliyenituma, na kutumwa nimetumwa kutagharimu roho yangu, kutagharimu uhai wangu, kutagharimu maisha yangu, kutagharimu yani mwili wangu, ndiposa watu hawa waweze kuokolewa.
Ndio. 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 Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Aha. Hey. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo Kristo akatoka mbinguni akiwa na umoja na Bwana.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Akijua ya kwamba sijakuja duniani peke yangu, niko pamoja na Baba yangu aliyeniassign nikuje kufanya kazi hii, ya kwamba niokoe wenye dhambi, ya kwamba nibebe msalaba wao, ya kwamba niwafie ili wao waokolewe.
Yeah. Aha. Ndio. Ndio. Yeah. Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa mtihani rahisi.
Ndio.
Yesu akakuja duniani akakubali kazi ya Baba yake, ya kwamba akuje aweze kutundikwa msalabani, aweze kukufa kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi zako.
Amen. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Hey.
Lakini alikuwa anajua ako pamoja na Baba.
Aha. Ndio. Amen.
Amen. Kwa hivyo jambo nataka kuzungumzia kwa neno hili ni umoja na Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alitimiza agano hilo ama kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu alijiamini ndani ya Baba yangu.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Baba akiwa pamoja nami, hakuna jambo sitalishinda.
Ndio. Ndio.
Hata mauti yakija nitayashinda.
Amen. Yeah.
Hata mateso yakiinuka nitayashinda.
Amen. Yeah.
Hata wakinitundika msalabani, alijua atashinda, kwa sababu aliamini siko peke yangu, niko na Baba yangu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Anasema alikuwa kimoja, alikuwa umoja na Baba yake, na anasema katika neno hili, kwa hivyo kwa wote watakayemwamini, watakayempokea, watakayemkubali ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ya kwamba yeye ni Mungu anayetaka wamfuate, anayetaka waokoke, anayetaka wamfuate, wale wote, Bwana Yesu asifiwe, wataamini ya kwamba Bwana anapenda kuinuliwa, Bwana anapenda kuabudiwa.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Yeah. Ndio. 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 Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Wale wote wanajua iwe usiku, iwe ni mkesha, nitakesha kwa sababu ya Bwana.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Wale wanajua iwe ni kwa milima, nitapanda kwa sababu ya Bwana.
Ndio. Yeah. Amen.
Wale wanajua iwe ni kwa mateso, nitaenda kwa mateso kwa haki na ukamilifu kwa sababu ya Bwana.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliojiweka wakfu wakajikubalia ya kwamba wako peke yao, ya kwamba wako pamoja na Bwana.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Neno la Bwana linasema hao ndio watu wataona ufalme wa mbingu.
Amen.
Hao ndio watu waletae umoja duniani, na hiyo ndiyo kazi ama ndiyo jambo ile Bwana ananenea ya kwamba tuwe na umoja.
Amen. Amen. Yeah. Ndio. Ndio. Na umoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yanatutenganisha na Bwana sana sana ni kukosa umoja katika jumuiya, ni kukosa umoja katika upendo huu.
Yeah. Aha. Ndio. Yeah. Ndio.
Wengi watasema tuna umoja kwa sababu tunakutana, lakini neno hili Roho wa Bwana amenisaidia nikachunguza, nikaona wengi tuna muungano lakini hatuna umoja.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Hatuna umoja na wanadamu, hatuna umoja na Kristo, lakini muungano tuko nayo.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Na hapo ndio mahali kanisa linapotelea.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafikiri katika ule muungano wataenda mbinguni.
Ndio. Aha.
Muungano pasipo umoja hamwezi kuona mbingu.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la leo linakosa mbingu, linakosa kuokolewa, linakosa kumuona Bwana kwa sababu halina umoja,
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Oh.
lina muungano tu.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaungana, wanaabudu pamoja, lakini kila mmoja roho yake ikinena kipeke yake ama kitofauti.
Oh. Eh. Ndio. Aha. Oh. Ndio.
Roho ya kila mmoja ikijiwazia mtu huyo yeye mwenyewe.
Yeah.
Kanisa halina umoja.
Uh-huh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema kanisa la mitume lilikuwa na muungano na lilikuwa na umoja.
Ndio. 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 Na umoja. Amen.
Hakuna mmoja angelia, hakuna mmoja angeteseka mwingine pale ama rafiki yake akiwa na uwezo.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Aha. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikula pamoja, walitembea pamoja, walihubiri pamoja, walitumia mali zao pamoja.
Ndio. Ndio. Amen. Yeah. Amen.
Lakini kanisa, Ukristo, wokovu wa leo hauna umoja, uko na muungano tu.
Ndio. Yeah. Yeah. Uh-huh. Oh.
Tunaenda pamoja, wewe ni rafiki yangu, nishindikishe.
Oh. Uh-huh. Oh.
Lakini ukitokana na yeye, yale utaongea, kile utatenda, yaani maneno yatatoka ndani yako.
Yeah. Ndio. Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayana umoja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo yanatoka ndani ya Mkristo hayana umoja.
Ndio. Oh.
Katika ndoa tunazoziishi zina muungano, kwa sababu bado wanaishi pamoja, lakini hawana umoja.
Yeah. Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo hili umoja ndiyo njia ama kifunguo cha Mkristo kuingia mbinguni.
Ndio. Ndio. Amen.
Nataka niambie mtu mahali hapa amejidanganya, anaishi maisha yake peke yake, anaishi maisha ya unafiki, anaishi maisha ya kutenga wengine ndani ya mioyo yao.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Aha. Ndio.
Umoja hamuna, lakini muungano mko nao.
Ehe. Yeah.
Tunaweza tembea safari moja, lakini mioyo ikiwa iko pamoja.
Ndio. Pamoja.
Simba akatokea, jabasi akatokea, utakimbia umwache mwenzako.
Yeah. Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo maisha yale kanisa linaishi, yale kanisa ama Wakristo wanaishi, eti wanajidanganya tunaenda mbinguni.
Ndio. Oh.
Unakutana na mwenzio hana chakula, wewe unasema ya kwamba kwani mimi ndio nitamfanyia kazi.
Yeah. Ndio. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawana umoja.
Oh.
Amen. Lakini muungano tumejaribu, si hapa tumeungana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumeungana muungano mmoja kwa sababu ya Kristo.
Ndio. Yeah.
Lakini nikiuliza, moyo wako una umoja na mwenzako?
Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliye na umoja na mwenzake si kukuwa mnafiki, ni mtu wa kushika neno la Mwenyezi Mungu, mtu wa kutembea na amani na furaha na mwenzake.
Hey. Ndio. Uh-huh. Yeah. Ndio. Amen.
Akiwa na mzigo anausikia ukiwa mabegani mwake.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mtu ukishikwa na mzigo ama ukiwa na shida, jirani yako anachekea zaidi ile, anaonanga anaomba sana, anaonanga ana pesa sana, anaonanga amesoma sana, anaonanga anajua sana, anaonanga anaweza, wacha asikie hivyo.
Ndio. Ndio. Aha. Yeah. Ah. Oh. Aha. Yeah. Oh.
Lakini wakikutana, dada yangu, ndugu yangu, I'm sorry.
Nothing. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotoka kanisani, wengi wamejiami na wamejiunda, wamejiweka kama kazi ya shetani.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wa kwanza kuchochea wengine kuacha imani yao, kulea wengine katika njia mbaya, kufundisha wengine katika maovu yao.
Ndio. Oh. Aha. Yeah. Oh. Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawalea kwa njia ile, wao wanaona kuwa sawa.
Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio mafundisho yale yaliyo ya Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mshirika wa Mwenyezi Mungu.
Oh. Ndio.
Na kuuliza, imani yako iko wapi?
Yeah. Aha.
Umoja wako na Mungu, umoja wako na mwenzio uko wapi?
Yeah. Aha.
Kwa sababu katika umoja tutaona mbingu.
Oh. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika umoja, hapa Kristo amenenea umoja, sio muungano.
Yeah. Moja. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pana umoja pana muungano.
Yeah. Amen.
Mahali pana muungano panaweza kukosa umoja.
Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muungano unaweza kukua, lakini umoja ukosekane.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu sahihi, hebu jioji wewe mwenyewe, kile kilicho ndani ya akili yako, kile unawazia mwenzako leo, kile umefikiria kwa ibada hii, kile yani hamuna umoja.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh.
Umoja unaleta amani, umoja unaleta furaha, umoja unaleta upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la sasa limekosa umoja. Amen.
Amen.
Wewe unapenda watu wakutendee, watu wakutumikie, lakini wewe huonyeshi ule umoja pamoja na hao.
Yeah. Uh-huh. Ndio. Uh-huh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manyumbani hatuna umoja, watu wanadanganyana.
Yeah. Uh-huh.
Si kwa watoto, unakaa tu na kitoto kwa sababu ni chako na huwezi kunyonga.
Oh. Eh. Uh. Uh-huh.
Hauna umoja.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hamuna umoja na mtoto wako, hauna umoja na mke wako, hauna umoja na mume wako.
Ndio. Yeah. Ndio.
Munakaa pale kama maadui wawili wamefungwa kwa zinzi moja.
Uh-huh. Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio maisha watu wanakaa. Mwenzako akiumia unafurahia.
Hey. Uh-huh.
Maneno ya kinywa chako yanaonyesha kweli wewe ni adui kwake, hata kama mna muungano mmoja.
Uh-huh. Ndio.
Matendo yako kwa mwenzako wakati analia, wakati anateseka, inaonyesha umoja, inaonyesha upendo, ama ule muungano usiye na umoja.
Yeah. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Na umoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo Mwenyezi Mungu anatufundisha ni ya kwamba kila mmoja anastahili kuwa na umoja.
Ndio. Yeah. Ja.
Jiweke na umoja na Mwenyezi Mungu. Ukijiweka kimoja na Bwana, hautakosa huduma ya Mwenyezi Mungu. Hautakosa haki ya Mwenyezi Mungu. Hautakosa kutimiza kazi ya Bwana. Hautakosa kumtii na kumfuata. Lakini ukiona unakaushawishi kengine, siwezi kuenda kesha, siwezi kuenda kanisani, siwezi kufanya jambo hili, siwezi kutii jinsi injili inahubiriwa, wewe una umoja na Kristo, na hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Wale hawana umoja, njia yao ni jehanamu. Kwa hivyo siku hii ya leo naombea kila mmoja aweze kukuwa na muungano na umoja pamoja na mwenzake na pamoja na Kristo, kwa sababu kwa hilo tutaona mbingu. Turudi katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 13. Nikimalizia pale. Kitabu cha Mathayo mlango wa 13, tusome 24 mpaka 30.
Amen.
Kitabu hicho cha Mathayo mlango huo wa 13, kitabu Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 30.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Let us upon God. Matthew 13, from verse 24. It says, 24. Another parable he put before them, saying, "The kingdom of heaven may be compared to a man who sowed good seeds in his field. 25. But while men were sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. 26. So when the plants came up and bore again, the weeds appeared also. And the servants of the householder came and said to him, 'Sir, did you not sow good seed in your field? How then has it weeds?' 28. And he said to them, 'An enemy has done this.' But the servants said to him, 'Then do you want us to go and gather them?' But he said, 29. But he said, 'No, lest in gathering the wheat, you root up the wheat along with them. Let both grow together until the harvest. And at the harvest time, I will tell the reapers, gather the wheat first and bind them in bundles to be burned, but gather the wheat into my barn.' That's of God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango ni wa 13 mstari wa 24 hadi 30.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akawaambia mfano mwingine, akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
Ndio. Amen.
Lakini wakati, tarudia, Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Mstari wa 25.
Ndio.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Amen.
Ngano ilipoota na kutoa mashuke, magugu hayo yakatokea.
Ndio.
Watumishi wa yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, sisi tulipanda mbegu nzuri shambani
Ndio. Ndio.
shambani mwako, basi magugu yametoka wapi?
Ndio.
Akawajibu, adui ndiye aliyefanya jambo hili.
Amen.
Wale watumishi wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe.
Amen.
Kwa maana wakati mking'oa magugu munaweza mkang'oa na ngano pamoja naye. Acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili wayachome motoni.
Amen.
Kisha wakusanye ngano na kuilete ghalani mwangu. Na Bwana abariki neno lake. Amen.
Amen.
Bwana abariki neno lake. Ni wakati wa kujua kujiweka tayari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wengi waliokoka, lakini safari ya kuokofu ikapotelea njiani, kwa sababu waliona wanaweza, kwa sababu waliona wamefika, kwa sababu waliona wanajua, kwa sababu mambo ya dunia hii iliwatenganisha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Narudia jambo hili. Ni wengi waliokoka wakamtafuta Bwana kwa bidii na kilio, kwa nguvu na mahangaiko, kwa shida na mateso, na wakampokea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipompokea Bwana wakaona wamefika. Amen. Wakaacha njia za Mwenyezi Mungu, wakakubali magugu ikapandwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikapandwa ndani yao. Wacha nikuambie mpendwa, watoto wako wanaweza kuwa ndio magugu Bwana anaongelea. Wakati ulibarikiwa na watoto wakakupanda magugu, yaani ukawa huwezi kumuishia Bwana, ni watoto wako tu. Mambo yote ya Mwenyezi Mungu unayamwaga kwa maisha ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaposema tutii, hata kutoa fungu la kumi, wewe unashughulika kulisha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Haujali sharti ya Mwenyezi Mungu, haujali sheria ya Mwenyezi Mungu. Wewe unashughulika watasoma haji, wewe unashughulika watalala wapi, wewe unashughulika watavaa nini, lakini sheria ya Mwenyezi Mungu umeiacha. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ndogo kama hii, lete sehemu ya kumi. Wengi wanaona ni tamaa ya mchungaji, wengi wanaona ni kusurutishwa, wengi wanaona ni kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walipookoka walitimiza haki hiyo sawasawa. Wakati walipopanuliwa wakaongezewa maisha katika maisha yao, yaani wakapewa vitu vikubwa, wakapewa maisha mazuri, wakaongezewa kazi, wakaongezewa pesa, kazi zao zikapanuka, wakapendwa na waume wao, wakapendwa na wake wao, wakapendwa na watoto wao, wakaona wamefika. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo hayo yanayokutenganisha na Bwana ndiyo magugu anayeyanena ndani yako, na anasema ya kwamba, na hii ni hatari sana, kwa sababu ukimuinua mke wako sana, ukimuinua mume wako sana, ukiinua mtoto wako sana, ukiinua maisha haya sana, ukose kuinua Mwenyezi Mungu, Biblia inasema hayo magugu unayafanya maisha yako, unayafanya kuwa ni watoto wako, watasanywa kwanza kabla roho yako ifanywe nini? Ifunwe. Amen. Yatasanywa kwanza kama makapi, kama magugu, kama kitu kinachozuilia mtu wa Bwana kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi wanakataa kutoa fungu la kumi, ati wanalisha watoto, ati wanasomesha watoto, ati watu wao wana nguo, ati wanasanya sijui wanafanya nini. Bwana alijua maisha tunayaishi ni ya shida, ni ya mateso, ni ya kufanya kazi, lakini sharti sheria lake lifuatwe. Na ndio ninakuhubiria, be very careful, kwa sababu magugu hayo yatakayesanywa yatupwe motoni kwanza, ndiyo ngano ivunwe. Yaweza kuwa ni hicho kitu kinakuzuilia kumwishia Bwana. Yaweza kuwa hiyo kazi yako unaringa nayo, inakutenganisha na Bwana, inakuzuilia kwa Bwana. Mambo haya tumeyashuhudia tukihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshuhudia mambo haya. Wengi walikuwa na vyeo vikubwa na wakaangushwa katika mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya tumeyashuhudia katika maandiko. Kulikuwa na wafalme wakaonyesha kiburi, wakatenda yasiyo haki, wakakula nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia mtu wa Mungu, ni wakati wa kujirudi, ni wakati wa kumtambua Bwana, ni wakati wa kutimiza sauti ya Bwana, sio ya wakati wa kupingana na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Unapokula jua kanisa la Bwana linakungoja. Ni nyumba gani haina mahitaji? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwako unahitaji kitunguu, ni shilingi 5 tu. Ukienda kwa hiyo nyumba unahitaji chumvi, shilingi 20 tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwako unahitaji kiti, unahitaji kitanda, unahitaji blanketi, unahitaji mafuta, unahitaji nyama, na zote unapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyumbani mwa Bwana kulete ni gharama, kutimiza ni gharama, kumtendea Bwana ni gharama, kutimiza haki ya Bwana ni gharama kwako, ni kama kunyang'anywa, ni kama kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niambie watu wa Mwenyezi Mungu, Waweza kuona ndio umefika. Waweza kuona hazina yako iko sawasawa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu husanya pasipo kutimiza sheria ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Oh.
Siku moja ukaamuka.
Yes.
Wapendwa, wacha niwaambie.
Ndio.
Amen.
Amen.
Siku moja ukaamuka.
Nikaamuka. Aha.
Mamilioni ya pesa ikapotea na dakika Si tumeona mambo haya.
Yes. Moja. Ndio.
Watu wakibebwa na ndege wakipelekwa India.
Ndio. Yeah.
Pesa uligairi kufanya kazi ya Bwana.
Yes.
Neema ya Bwana ikutoshe.
Oh.
Ukiipeleka wapi? India.
Aha.
Ufanye nini?
Atibiwe.
Mgongo itengenezwe. Ati sijui mgongo imeachana.
Eh.
Ati sijui mambo gani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wacha tuishi kwa neema ya Bwana.
Amen.
Yaani tuishi kwa heri ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hayo mambo yakija atatupigania.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niambie watu wa Mungu.
Ndio.
Usione umeweza.
Ah.
Hata sisi wachungaji tunajaribiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitoka hapa Tuesday nikiwa mzima wa afya.
Ndio. Yes.
Nilipofika kwa nyumba yangu, kile niliona hakikuwa cha kawaida.
Aha. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushawahi enda kwa choo ukahara damu?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Na umekuwa tu mzima.
Yes.
Unajua watu wanaona ni kama vitu zingine ni mzaha.
Eh.
Kama hujahubiriwa mambo haya, hautaelewa.
Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki yote nimeishi nikiambia watu niko Meru, niko Embu, lakini hakuna Meru nilienda.
Yes. Yes.
Hakuna Embu nilienda.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ni mateso na mahangaiko yale yalikuwa yamenikamata kwa nyumba yangu.
Yes. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Wacha nikuambie, wewe ona tu ni aibu.
Ndio.
Aibu gani?
Hakuna.
Yalinipata, yanaweza kukupata.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nashuhudia Bwana kwa sababu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nilitoka tu hivi.
Yeah.
Vile unatokaga niko na nguvu, niko na afya.
Ndio.
Kuenda kwa choo nikaara damu.
Yeah. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi namtukuza Bwana kwa jambo hili.
Ndio.
Kitu ya kwanza ilikuja kwa akili yangu.
Yes.
Nilikumbuka nilikuwa na ng'ombe yangu ushago.
Yes.
Ng'ombe yangu ilihara damu na ikakufa.
Yeah. Aha.
But yes. Last year but one December.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikasimama kwa choo.
Yeah.
Nikauliza Mungu, sisikii mahali inaniuma.
Yeah. Ndio.
Hata hii tumbo hainiumi.
Yes.
Lakini ng'ombe yangu ilihara damu na ikakufa.
Aha. Yes. Oh.
Unajaribu kunionyesha nini?
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Nikajaribu kuosha uso nione.
Yeah.
Unajua saa zingine inaweza kuwa ni maono.
Yeah, ndio.
Nikaona damu tu.
Aha.
Nikashindwa.
Yeah.
Mimi nikanyamaza tu.
Ndio.
Nikaona hii ni jambo linapita.
Aha.
Nikaamuka Wednesday.
Yeah.
Jambo hilo likanirudia. Na siumwi na mahali wapendwa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hai, nikashangaa.
Yeah.
Tu pesa nilikuwa nayo kidogo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimelipa deni ya lori.
Ndio.
Sina hela.
Eh.
Sina pesa.
Oh.
Siumwi na mahali.
Aha.
Hii ni jambo gani?
Yeah.
Lakini hakuna mtu nilikuwa najikasa tu.
Ndio.
Lakini inanitia hofu kweli kweli.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikachukua simu yangu, nikaenda kwa hiyo mnaita IU ama AU, IU whatever. Mnaita aje? Niko nayo kwa AI. AI. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama huna huwezi jua AI. Nikaenda kwa hiyo nika Google hiyo mambo, nikaona inaweza kuwa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama nikaambia Bwana, mwili huu ni hekalu la Bwana.
Yeah. Amen.
Siwezi kukuwa na hayo magonjwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue ni siku ya tatu siumwi, lakini ninaenda damu.
Ah ah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaona hiyo siku ya Thursday, nikakuja tu kwa mkutano.
Ndio. Yeah.
Ninatafutwa na watu wote wenye walinitafuta.
Yeah.
Niliwaambia siku.
Ndio.
Juu sasa kama ni wewe unahara damu, utaenda wapi?
Yeah. Hakuna.
Si utakufia kwa njia?
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu niliwaza ng'ombe yangu ilikufa ikihara damu.
Yeah.
Ninaweza hii ndio gari yangu imenikujia.
Hey. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikajiweka tayari.
Yeah.
Nikaambia Bwana, ulibeba Elia na gari ya moto.
Yeah. Ndio.
Nimeona ukibeba wengi na kifo cha mauti.
Yeah.
Huenda mauti yangu, yani na magonjwa hospitalini, ni kuhara damu. Juu siumwi na mahali, sifungukiwi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio Bwana akanipea hii injili. Ninakuhubiria, kaa tayari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi.
Yes.
Nilikaa na wapendwa tukicheka, tukikula.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ilikuwa haji.
Yes.
Hiyo Tuesday nikiwa kwa ofisi, kabla mimi niishi, Mtu mmoja akaandika message kwa simu yangu, mchungaji, nimelazwa kwa kitanda cha hospitali, ninahara damu.
Aha. Yeah. Ndio. Yeah. Oh.
Kabla nitoke, sijui nilistuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu huyo analia akiwa Kisumu, mimi niko Nairobi.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujawahi kutana macho kwa macho, lakini ameamini maombi ya madhabahu haya.
Yeah. Ndio. Amen.
Huwa anatuma dhabihu zake, anatuma sadaka zake, anatuma fungu zake, aombewe kwa madhabahu haya.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Na alielezewa na mtu, hata sijui ni nani alimwambia.
Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akanipigianga simu. Saa hii tuko mwaka wa tatu.
Ndio. Amen.
Akaniambia, mchungaji, niko kwa kitanda cha hospitali, ninahara damu.
Ah. Mhm. Mm.
Sasa wakati aliniambia sikuwa najua tutakutanwa ama nitakutana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwombea katika imani.
Amen.
Nikawa ninawaza, nimekemea pepo likanirudia, ama shida liko wapi?
Yeah. Aha. Yeah.
Nikaambia Bwana, kwa yote unaweza.
Yeah. Unaweza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuja hapa Thursday, nikaona sasa hii ni siku ya tatu.
Yeah. Ndio.
Jambo hili si kawaida.
Ndio.
Ninaweza kukufa nikitembea.
Oh.
Juu hiyo ng'ombe yangu ilianguka tu.
Eh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni kama vitu vinakulana kwa tu na sisikii uchungu wala sina jambo lolote.
Kwa tumbo. Yeah. Ndio.
Nikaandikia, hata nilikuwa hapa tu kwa madhabahu.
Yeah.
Nikaandikia mzee, we hiyo jambo limezidi.
Yeah. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanitumia hela.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda kwa hospitali.
Ndio.
Saa hiyo nikaambiwa tunakufanya tu, unakuanga na anxiety? Hapana. Unakuanga na blood pressure? Hapana.
Hey.
Unakuanga na shida ya mwili? Hapana.
Yeah.
Juu sinanga shida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuanga na shida yoyote ya tumbo? Hapana.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka daktari akakuwa confused.
Ndio.
Akaniambia watafanya kitu inaitwa stool analysis. Amen.
Amen.
300 tu.
Yeah.
Nikasema hii 300.
Eh.
Mimi nikatoa.
Aha.
Pendwa, wacha nikuambie.
Yeah.
Wakati ilitokea, wakaniambia ni kitu inaitwa bacteria infection.
Ndio. Aha.
Inatokanga kwa maji machafu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinywa maji machafu.
Yeah.
Sana sana hii shida inaonekananga kwa watoto.
Ndio.
Unaweza ona mtoto choo inaenda na damu. Inaitwa bacteria infection. Ukikunywa maji iko contaminated. Amen. Sana sana. Ama ukila nyama ya kuchoma sana.
Eh.
Ukikula matunda machafu.
Aha.
Yaani uchafu kwa vyakula zile si safi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nikashindwa na vile najipenda.
Ndio.
Sikulangi vyakula ovyo ovyo.
Ndio.
Hii sasa bacteria infection imetoka wapi?
Yeah. Aha.
Nikizubazubaa, nikaambiwa na matibabu yake yote ni 6,000.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikauliza Mungu, ni fungu sijatoa,
Yeah. Ah ah.
ni sadaka sijalete,
Ah ah.
ni wapi nimekosea? Unajua ni lazima vitu vingine ujiangalie, imekuja kwa sababu gani?
Aha. Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikauliza Mungu, mimi nimeacha mambo yangu nikufuate wewe, mlango huu umefunguka haja.
Yeah. Yeah. Ndio. Aha.
Nikaongea na baba yangu, nikamezea ile dawa hapo.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, wacha nikuambie, ni kama Mungu alikuwa anataka aone imani yangu.
Ndio. Ndio.
Wakati nilifika kwa nyumba, kitu ya jambo ilikuwa kuenda kwa choo, nilienda na sikuona hiyo kitu tena.
Ndio. Ndio.
Na dawa nimenunua elfu
Amen. 6. Hey.
Kama ni wewe utafanya nini? Utadai umeze dawa ama utashukuru umepona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hiyo umeacha 6,000.
Yeah.
Nimefika kwa nyumba, yaani ni kama ubebe mwavuli ukiwa na anxiety kutanyesha na kukosa kufanya nini?
Ndio. Eh. Ndio. Kunyesha.
Si ukiwa kwa nyumba unarushanga. Hii nayo imenichokesha bure.
Eh. Kubeba.
Bwana Yesu asifiwe. Juu wewe ulitaka kunyesha ujifunike nini?
Amen.
Mwavuli. Nimetibiwa na 6,000.
Yeah.
Lakini wakati nilienda tu nikameza hiyo hiyo dawa, nikamwambia leta nimeze.
Eh.
Akaniambia hapana, hiyo una meza ukikula.
Eh.
Nikaimezea hapo.
Ndio.
Nikamwambia mimi njaa haiwezi kunishinda.
Amen.
Ninafunganga 7 days.
Yeah.
Leta hiyo dawa nimeze.
Ndio.
Kutembea kutoka hapo kuenda kwangu ni mahali 10 minutes.
Uh-huh.
Kitu ya kwanza ilikuwa tu niende kwa choo by fire by force.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu ikawa imefanya nini?
Imeisha.
Imeondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio naambia watu, kaeni tayari.
Ndio. Amen.
Kuna nyakati za hatari.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikikupata utakuwa mgeni wa nani?
Aha.
Hauna imani, hauna matendo yatakutetea, hauna wema, hauna haki mbele ya Bwana.
Yeah. Yeah. Aha. Yeah.
Kwa sababu nilisimama nikauliza Mungu, kama ni fungu ninajaribu.
Oh. Yeah. Ndio.
Ninajaribu.
Yeah.
Kama ni kujitoa nimejaribu.
Ndio.
Bwana niambie, nikumbushe ni wapi nimekosea.
Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasimama nikaambia Bwana, nikumbushe ni wapi nimeacha njia yako, kwa sababu mapigo kama haya hayawezi kukuja bure.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na nikaambia Bwana, yale nisiyoyajua unisamehe.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio.
Nilipona.
Amen.
Wewe mwenye kiburi, wewe mwenye shingo gumu, wewe unatenda ukijua jambo kama hilo likikupata, hilo dawa litakuponya.
Yeah. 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 Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo dawa litakuponya.
Ah.
Ni wengi wamemeza dawa mfululizo na hawajapona.
Yeah. Ndio.
Mimi najua ugonjwa wangu ilikuwa mshtuko, ninaweza kuacha watoto wangu.
Mhm. Mm.
Unajua tunawasanga watoto sana sana, si mzee,
Ndio. Ah ah. Watoto.
watoto.
Amen.
Mzee anaweza ishi, nikikufa leo ataoa kesho.
Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sivyo ndio maisha iko.
Eh.
Mzee akikuacha, wanawake tunaweza vumilia, si ni kweli?
Ndio. Eh.
Sijeni amevumilia, lakini nimeona wazee wengi mke akikufa wanaoa tu.
Eh. Eh. Kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mke mwingine akikuja kwa ndoa, watoto wanateseka. Mali ile nilifanyia jasho ninaenda.
Yeah. Oh.
Wapendwa, wacha nikuambie, nikakumbuka nyumba yangu kubwa, nikaambia Bwana, sitafurahia kuishi kwa hii nyumba.
Ndio. Yeah, ndio. Eh. Oh.
Nikakumbuka kasuzuki yangu, ni vizuri kuwa na vitu.
Eh. Ndio.
Nikaambia Bwana, tafadhali, hii mali yangu naachia nani?
Yeah. Aha.
Juu mimi nilikuwa naona tu kuenda, lakini najikaza tu.
Oh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikauliza Bwana, nitaachia nani kijana yangu? Nitaachia nani msichana yangu?
Aha.
Ni nani ataelewa hao watoto jinsi vile mimi ninawaelewa?
Yeah. Yeah. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaangalia juu kama Nebukadneza, na Bwana akafanya nini?
Yeah. Ndio. Akakuponya.
Akaniponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tusiwe na imani?
Ndio.
Kwa nini tusiache njia zetu mbaya?
Mbovu.
Kwa nini tusimrudie Mwenyezi Mungu?
Mungu.
Saa yoyote anaweza anguka tu, tuone tu mtu anaenda.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yetu alianguka town.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Akitembea tu town mzima mzima.
Yeah.
Akaniambia, mchungaji, nimeanguka, nimeanguka town.
Yeah. Oh. Oh.
Na alikuwa anatembea tu.
Yeah.
Acha niambie watu wa Mungu.
Ndio.
Alisirai kwa dakika, akarudisha fahamu haraka.
Eh, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakugongwa na kitu, hakuwa mgonjwa, lakini alianguka.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana anajaribu kutuonyesha nini?
Yeah.
Maisha haya ni mafupi sana.
Ndio. Sana. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Damu inaweza chemuka ikafika 300.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika 300 utasimama, utaongea.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niwaambie, hii dunia tunahitaji kumuishia nani?
Ndio.
Mwenyezi Mungu.
Kristo.
Damu ilimchemukia town akitembea tu, akajipata tu.
Yeah. Ndio. Oh. Oh.
Alistuka watu wakiuliza wamegari.
Ndio.
Sasa tutambeba haji na vile ni mzito, tutafanya namna gani?
Eh. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yanatendeka.
Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yanatendeka.
Ndio.
Unaweza amuka.
Yeah.
Yaani Mungu kuna kitu anatufundisha.
Ndio.
Maisha haya ni matamu, lakini ni mafupi sana.
Ndio. Zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeni akaniambia siku moja akiwa kwa nyumba yake ameamuka mwili ikakuwa stiff.
Eh. Yeah.
Wewe ushawahi kuwa stiff siku moja?
Ah. Ah ah.
Huwezi eh? Mguu iko hivi.
Yeah. Eh.
Huwezi tingiza shingo.
Aha.
Huyo hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaita baba.
Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe yako ikikufikia utakuwa mgeni wa nani?
Yeah.
Hiyo ndio swali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Yakikupata saa hii utakuwa mgeni wa nani?
Ndio. Aha.
Hauna nguvu ya kukemea hata umbu kwako.
Yeah.
Amen.
Amen.
Maombi yako hayana nguvu kwa sababu hauna umoja na Kristo, hauna umoja na wanadamu, kwa sababu wewe ni mtu unajipenda, yaani hauna hata amani na furaha na mzee wako.
Aha. Yeah. Yeah. Aha. Yeah.
Umbu zinakukula kunguni tangu miaka 10 wakati wa Kibaki hazijawahi fungua kwa nyumba yako, na unaombanga tu.
Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tu vitu twingine tunafaa tutuonyeshe jinsi tulivyo na nguvu katika imani.
Imani.
Tangu wakati wa Kibaki kunguni ndio hizo ziko tu kwa nyumba yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umbu mvua ikinyesha zinaongezea pale, mumefyonzwa damu mpaka mnakaa squirrel.
Yeah. Aha. Yeah. Oh.
Na unaomba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akitembea hivi ni kama bata mzinga.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani hakuna.
Yeah. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mpaka lini watu wa Mungu tutakuwa na ule umoja pamoja na Kristo?
Uh-huh. Yeah.
Tuambie shetani toka na shetani atoke.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani tu vitu tudogo tudogo.
Ndio.
Watoto wako ni kiburi, watoto wako ni kichwa gumu, unashinda kutuambia wasikii.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni wakati wa kumrudia Bwana?
Ndio.
Unajua neno linasema, Daudi akasema, sijaona mwenye haki ameachwa.
Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki hawezi kuachwa.
Amen.
Hakuna jambo ataona, ataangalia aone ameachwa.
Yeah.
Hata katika mateso tutaona Bwana akiwa pamoja nasi.
Ndio. Nasi. Amen.
Kwa hiyo nahubiri jambo hili, uelewe ya kwamba neno la Bwana linasema kuna wakati wa kukaribishwa na moto, kuna wakati wa kufurikwa na maji ya moto mkubwa, mto mkubwa.
Yeah. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake majaribu.
Aha.
Karanja akikupata Masimba, utakuwa wapi?
Mm. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Wacha niulize tu watu wa Mungu.
Hey.
Ni vyema saa zingine kujioji, kujitolea unabii, kujihukumu kwa Injili, uangalie umefika wapi, uangalie umetoshea wapi, kwa sababu kuna mambo nataka nikuambie yanaweza kukuja.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Amen. Na dawa itasaidia.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Najua wakati niligungu hiyo kitu, niliambiwa kuna damu kama hiyo inaweza kuja mtu akiwa na kansa.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Damu kama hiyo sijui ni vitu neno sijui amu what? Amutitis. Whatever language ya daktari.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tu vitu, yaani kunaweza kuwa na shida ingine kando na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna vitu havina tiba.
Yeah.
Nani atakuokoa?
Kristo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vitatu walisema pale.
Yeah.
Inaweza hiyo bacterial infection ile uletwa na machakula yenye tunakula.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati daktari aliniambia ni bacterial infection inaletwa na chakula.
Eh. Eh.
Nilijua.
Eh.
Huenda kuna mtu ameleta chakula ya manunguniko kwa madhabahu.
Yeah. Uh-huh.
Huenda kuna kitu kiovu kichafu nimekula kile hakistahili mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambia Bwana nashukuru kwa sababu sio kansa na si jambo kubwa, na wewe ni mwaminifu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba uvitakase hata vile vimeshikana na nyama yangu na damu yangu na mwili wangu, uviondoe kabisa na uzima ukapatikana.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Wanasema inaweza kuwa ni food poisoning, ile umepoisoniwa kwa muda, inakuja polepole, inakuja polepole.
Eh.
Unajua daktari anaweza stua wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua wakati wa Gachagua alisema food poisoning iko ya miezi 6.
Yeah.
Unakaa vizuri vizuri.
Uh-huh. Oh.
Miezi ya 5, ya 6 unaenda kwenu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So akanistua, lakini nikamwambia hiyo yako ni vitisho.
Mm.
Amen.
Amen.
Nikaambia Bwana unaweza.
Yeah.
Na kweli Bwana akaweza.
Amen. Ndio.
So watu wa Mwenyezi Mungu, kile ninahubiri sio story, ni ya kwamba ujiangalie umoja wako na Kristo, muungano wako na Kristo, yaani urafiki wako na Kristo uko namna gani?
Amen. Amen. Yeah. Amen. Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Aha.
Kwa sababu kuna milima ingine tunapandishwa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile huwezi shushwa na mwanadamu, ni Kristo mwenyewe.
Ndio. Amen.
Yaani ni Kristo akuje. Na hiyo same night nikaletewa ufunuo nikiwa ninapanda juu ya mlima mrefu sana, na niliupanda kwa nguvu sana, nikaupanda kwa nguvu sana.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Wakati nimepanda nikafika mwisho, nikaitwa humu chini.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa ni lazima nishuke juu ya ule mlima, kwa sababu sijui nilikuwa naitiwa nifanye nini, niteremke pale.
Ndio. Eh. Ndio.
Kushuka kwa ule mlima kukawa ni ngumu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Najaribu kuenda hivi, nitaanguka nivunjike. Najaribu kuenda hivyo, niling'ang'ana mpendwa kwa hiyo ndoto.
Yeah. Ndio.
Mpaka nikaonyeshwa njia nyingine niendelee kupanda zaidi, nipige kona niteremke.
Ndio.
Katika kilele cha ule mlima nikapata vifunguo vingi vilikuwa juu ya ule mlima.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vifunguo za gari, vifunguo vya manyumba, yaani vifunguo vya aina mingi.
Eh. Ndio. Yeah.
A very big bunch.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo usiku sasa niliponya.
Uh-huh.
A very big bunch. Vifunguo za magari, funguo za manyumba, yani bunch kubwa.
Ndio. Yeah. Eh.
Nikaangalia nikaona kweli ni yangu kwa ndoto. Hii vitu vinafaa kuwa vyangu.
Amen. Mm.
Hii funguo ni vyangu.
Amen.
Na nikachukua.
Ndio.
Nikaona simu nyingine ilikuwa kubwa ya black. Sijawahi kuwa na simu kama hiyo, lakini kwa ndoto nilikuwa naona ni vyangu. Na viliwekwa juu ya mlima. Sasa nikaanza kujiuliza, nani aliniwekea hii vitu huku? Hakuona jinsi nipande hapo vile itanishinda. Nikiangalia mwili huu wa nyama, naona tena ni simu kubwa vile, lakini pia kupanda mahali si rahisi. Na hii kamwili. Bwana Yesu asifiwe. Hakunipima akaona kupanda hapa italeta. Ilikuwa very steep. Mlima umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua vitu hivyo. Na kulikuwa na kitu cha tatu. Kitu cha tatu kilijificha nilipoamka kwa maisha yangu.
Ndio.
Ama kwa hiyo maono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikaona nimechukua dhabanji hiyo ya vifunguo, nikachukua ile simu na mahali ilikuwa naitwa nikateremuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi kwa kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua maybe kazi ya maisha yangu ilikuwa ikatishwa, mambo ilikuwa iharibike, huduma ya Bwana ilikuwa iharibike, ama mipango ile ya shetani, lakini Bwana amelete jawabu. Ufunguo amelete, baraka za magari amelete kwa watu, baraka za ujenzi. Hawezi lete funguo kukose kuonekana ushindi na utukufu. Kuna watu wa Mungu watajenga. Amen. Watu wa Mungu watabarikiwa. Magari itapangana hapa mpaka wenyewe bila kuwalazimisha. Mtafuta mahali kuna parking.
Amen.
Shika jambo hili.
Amen.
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 Wacha hapa nawaambia tutoe pesa tupanue kanisa. Utanunua gari. Usipofika hapa saa 12 upate ile laini imejaa mpaka mwisho.
Amen.
Kwa sababu Bwana amesema. Kwa sababu Bwana anaweza. Kwa sababu ameahidi ya kwamba hapa kila mmoja akipewa gari tutazipanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si uitishe hiyo gari. Ndio huduma ya Bwana ipanuke. Alipeana vifunguo. Amepeana vifunguo za manyumba. Watu wa Bwana wale wanaamini wanaenda kujenga. Amen. Ushindi mkubwa utaonekana. Wengi wataona waseme, kweli tumeamini Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tumemwona Mungu wako. Wengine wataona waseme, umeingia kwa Illuminati. Kwa sababu sio watu watamwamini Bwana. Ni wengi wataona ni Illuminati tu. Amen. So Mungu wa amani na Mungu wa mbingu akubariki. Unaposimama, inuka na imani hiyo na neno hilo, ukamuombe Bwana na utaona akiwa mwaminifu. Amen. Tuombe.